Hivi karibuni moja kati ya producer mkongwe, namzungumzia Master J pamoja na msanii wa zamani Roma D, na mashabiki wengi pia wamekuwa wakimtaja Barnaba kama ndio msanii kinara kwenye upande wa Bongo Flava kuimba masuala mazima ya live. So, na of course tuko na Barnaba pia leo kwenye Newsbeat aweze kutuchana kwa upande wake, yeye hiyo ameichukuliaje na ana maoni gani, lakini pia anaweza akatuelezea kitaalam ni nini kifanyike ili msanii kuwa bora zaidi kwenye masuala mazima ya kuimba live, na inakuhitaji kuwa na sauti nzuri au ni kitu gani ambacho wasanii wanaweza wakazingatia kwenye kuperform live.
Niseme tu mimi sio bora kuliko wote au kuliko wengine, lakini ninashukuru sana kupata nafasi ya kuwa recognized na kuwa mentioned kama sema mifano ya wasanii au hazina nzuri za wanamuziki wanaimba live Tanzania. Iko ni kitu kizuri na najisikia faraja sana na ninaheshimu sana, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia tu Tanzania ina wanamuziki wazuri wanaweza kumiliki majukwaa live na kufanya vizuri zaidi ya watu wengine ambao wanakuwa mention au hata zaidi ya Barnaba. Lakini wako wengi sana watu kama kina Joel Lwaga, kina Christian Bella, kina Damien Souls, kina Banana Zorro, kina Kayumba, kina Maromboso, kina Aslay. Wako wasanii wengi sana, naweza nikawataja wanaimba live na wengine wengi ambao hata hawajapata majina na icons hizo, lakini ninaamini ni wako wengi. Lakini shout out to everybody ambaye ana recognize na watu wanaendelea kuchukulia hivi, lakini pia niombe Watanzania na wadau msitumie nafasi ya matukio madogo madogo kama hizi kuwabeza wasanii wa Kitanzania wale ambao walipata fursa, kwa sababu tuko kwenye kujenga. Ukizingatia platform kama hizi ndio kwa mara ya kwanza, for the first time zimekuja Bongo. And let's take this opportunity to take Bongo Flava to the world, na sio muda wa kuanza kubezana, kutoleana kasoro na nini. Msisahau kulikuwa kuna mambo mengi ya technical, kulikuwa kuna pressure za wasanii kufanya sound check, kulikuwa kuna swala la timeline ambayo ilichelewa. Yes, na so many things inside ambazo mimi I don't know what's going on kwa sababu sikuwa kwenye hiyo part, lakini congratulations to everybody ambaye alikuwa pale. Shout out to Marioo, shout out to Big Platinum Diamond, shout out to Harmonize, shout out to Abby Chams, shout out to every single artist becoming from Tanzania ambao walikuwa pale wanawakilisha na symbol name na nembo ya Tanzania.
The Switch.